Taarifa ifuatayo, mtazamaji, naanza na kunukuu: "Sikumpa mtu yoyote hongo," mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo matamshi ya katibu wa kudumu Mutea Iringo alipofika mbele ya kamati ya mamlaka na kupinga madai ya kuhusishwa kutoa hongo. Mutea Iringo pia alikataa madai ya kubadilisha ripoti ya PAC yaliyotajwa kwa ubadhirifu wa fedha. Saida Swaleh anaarifu zaidi.
Katibu wa kudumu wa ulinzi Mutea Iringo amejitenga na madai ya hongo yanayomkabili na kutaka yeyote mwenye ushahidi wa kumhusisha na madai hayo, haswa wanakamati wa kamati ya bunge ya uhasibu, kujiwasilisha na kutoa ushahidi huo. Iringo anadaiwa kuwahonga baadhi ya wanakamati hao ili wafutilie mbali jina lake lililotajwa mara kadhaa katika ripoti zao.
Mr. Iringo, it has actually been alleged by, again, Honorable Ababu Namwamba, that at a meeting it was agreed that Mr. Iringo would provide money and facilitate business opportunities at the Department of Defense.
Let it go on record that I, Mutea Iringo, have never bribed any member of Public Accounts Committee. And actually, it defeats logic that one can bribe for doing what he must do, for doing his official duties.
Iringo aliyekuwa akiulizwa maswali na kamati ya mamlaka alisema kuwa madai hayo yalimlenga yeye na kutaka kupaka tope jina lake.
There was no room. Nobody asked me for money. I never gave any money. And this allegation is total, total lies. It is calculated to demean my character.
Alipokuwa akihojiwa, mwenyekiti wa kamati hiyo Ababu Namwamba aliwasilisha mbele ya kamati hiyo kanda iliyodokeza kuwa baadhi ya wanakamati akiwemo naibu mwenyekiti Cecily Mbarire walipokea hongo zilizokadiriwa kuwa shilingi milioni 1.5 kutoka kwa Iringo. Iringo alisema kuwa uhusiano wake na Namwamba ulikuwa wa kikazi tu na kupinga kuwa alimhonga.
Once the recommendations are made, if there is any truth in the recommendations, the CID or the anti-corruption is supposed to investigate, and I welcome them to do that.
Saida Swaleh, KTN Leo.